Yake inakuwaje kichwa yake? Iko wapi? Na nasikia mtu kama kichwa yake sio sijui kitu gani. Neema nani? Wewe Neema? Unaitwa Neema?
Ndio.
Nani anamjua huyu? Ana shida, kuna kitu fulani kwenye naomba njoo muelezee. Njoo hapa. Changamka kidogo sababu bado natekeleza kitu Mungu ameniambia lakini bado nahubiri. Huyu Neema unamjua?
Ndiyo.
Ehe.
Ni wifi yangu. Alikuwa na ugonjwa wa kifafa. Kwa hiyo ni kwamba anaendelea kufunguliwa baada ya kuja hapa kwa Samueli.
Okay, kifafa.
Ndiyo. Kwa hiyo
Mungu ameniambia Neema ni muondolee roho pia ya mauti. Na anaendelea vizuri lakini leo ndio nakamilisha ukombozi wake. Amen. Mama unaishi wapi? Unaishi wapi? Sehemu gani? Maji ya chai?
Hapa
Hapa hapa Katiti. Umeolewa?
Hapana.
Mume wako hayupo?
Mimi sijaolewa.
Hujaolewa tangu. Nani unaishi? Naonyeshwa kuna jini yuko nyumbani. Lakini naonyeshwa hapa huyu. Ni mtoto wako?
Ni wifi yangu.
Naonyeshwa kuna nguvu ambayo amesafiri naye mwendo mrefu sana na inamfuata. Jini ambalo liko kwenye kitu fulani wachawi wamemwekea inamfuata na waliagizwa mpaka wamuue.
Ndiyo.
Musa mnawapigie. Kimbia nitawapigia sasa hivi ndio kama mkikosa mnipigie simu. Chukua simu. Chukueni mtu ambaye achukue simu chako. Yesu wangu, mbona Bwana Yesu analeta unabii kabla sijasema kitu ambacho nilileta hapa. Una simu? Unaweza ukanipigia? Okay, piga kwa Samuel tu. Piga ukifika. Can I prophesy somebody here? Mko nje, ingia ndani, ingia ndani. Sema Bwana Yesu fungua macho yangu. Sema Bwana Yesu fungua macho yangu. Bwana Yesu fungua macho yangu. Umeingia ndani? Umeingia ndani? Ingia kwenye hiyo room nyingine. Kuna hiyo sufuria chafu ambayo bado mmelipikia nini? Hiyo sufuria ni ugali. Ingia ndani. Unaangalia kwenye sufuria kuna sehemu kuna vyombo sufuria. Unaona hizo sufuria kuna vyombo chafu hapo. Angalia hapo. Angalia, hauoni kitu hapo? Huoni kitu hapo? Unaona vyombo tu. Toka, kuna kitu kinatoroka kinatoka nje. Ondoka, njoo nje. Changamka kijana, changamka. Uko nje, naona hicho kitu kinaingia kwenye maua. Kuna maua yako hapo nje, maua. Ni maua maua. Maua kuna ni chungu. Chungu cha maua kuna nani kidogo ambayo kina maua ndani. Fungua. Yesu, umeshaangalia? Umeona nini? Ni umepata kitu kiko hapo? Kimbia sasa. Come on now. Kimbia. Mwambie akimbie, mwambie akimbie, kimbia, kimbia. Mwambie akimbie. Kimbia. Kimbiza.
Later.
Hapo. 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 Simama, simamisha hapo. Wewe hapa. Okay. Haya basi. Ngoja, ngoja, tulia, tulia hapo. Tumishi mwema waweke sawa tu. Waweke sawa.
Wewe simameni hapa hapo huko huko, hii ni nguvu nyingine. Mpaka iuliwe. Zimeishaisha nguvu sasa.
Yes.
Tulieni kwanza.
Tulia. Aweke tu sawa ili tuweke sawa.
Tulia, rudi kwenye kiti. Naomba achie nchi hapo.
Kwanza chukua na hiyo ndoo. Chukua na hiyo ndoo ujue ujinga wao. Anakimbilia kwenye ndoo. Nafikiri mimi sisi tunaingia mpaka huko. Sisi tunaingia mpaka huko. Sisi tunaingia, angalia hiyo. Angalia hiyo. Na inamwandama mama yake na inamwandama nani na imeshavuruga familia yote. Jini. Nenda kule ili waone alafu tumalize ile. Nenda kule.
Yaani inamalizwa hata aliyetuma anakufa leo.
Leo tunamaliza. Tuma. Aliyemharibu kichwa. Yaani Neema, nilikuwa Neema.
Yuko wapi? Njoo.
Neema. Kwanza piga mahesabu, mimi namjuaje Neema?
Haya, ameishi huku sasa kama Samueli. Wewe
Mimi namjuaje Neema?
Okay, sawa kabisa. Okay. Huyu ndio huyu kwa ndio mama yake? Ndio mama. Mzee, ni huyu. Naona alipompiga huyu mzee. Sasa sikia. Sikia.
3 hours later.
Kisha mama amejenga nyumba yake muda mrefu. Na akikao kuna vikwazo vingi sana. Huyu mama anatokea barabara, naona anapotoka hapa kanisani, naonyeshwa anashuka au anapita. Naona ana binti wake, sijui anaimba. Binti ambaye anaimba. Nani mwenye binti anaimba hapa? Anaimba hapa hapa kanisani au kanisa lingine. Nikasikia sauti na safiri.
Ainesi mama yake kweli pale juu. Na hayupo.
Kuna mtu yuko Ainesi kwa wapi?
Hayupo.
Yesu wangu. Mama yake yuko wapi?
Hayupo.
I don't know, kuna kitu naonyeshwa cha ajabu sana ambacho naonyeshwa mama ambaye anatoka na mcha Mungu.
Anaombea watu na wanafunguliwa.
Aha, good.
Na anatangi nje kama ulivyosema.
Ana?
Anatangi nje kama la
Kamata uchawi, kuna uchawi amewekewa. Yesu wangu. Yuko wapi huyo?
mama yake mkubwa yule pale.
Njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo, sio karibu. Mama, mama unaelewa ninachoongea?
Na bado ndio hiyo ya blue hiyo.
Na huyo wapi msichana anaimba hapa? Yuko wapi msichana anaimba? Naonyeshwa binti anaimba, naonyeshwa na mama yake. Naonyeshwa mtu anatoka kanisani. Naonyeshwa, I don't know ni huku. Naona mtu.
Ni huku lami huku juu.
Naona mtu ambaye na nyumba hiyo, naona ni msausi, naona ni blue.
Yes, ni
Naona ni nyumba mpya mpya.
ndio.
Natembea hapa nakutana na paka mweusi. Mpigieni simu niongee naye. Kuna paka yeye ni wa kwake. Kwa Samuel. Wakati nahubiri naonyeshwa mama mcha Mungu ambaye analogwa na alianza kulogwa muda mrefu akiwa anajenga nyumba. Na material ambayo umetumia kujenga nyumba zimechanganyikana na uchawi aliokuwa anakuwekea. Bwana kaniambia wamekasirika sana baada ya kufikia hatua hiyo. Wanataka wamtoe mtu kafara hapo nyumbani. Naonyeshwa mpaka mtoto ambao wanataka kumchukua mtoto. Naonyeshwa makaburi mawili. Nikaonyeshwa karibu na kaburi hayo mawili kuna kaburi linatengenezwa la tatu. Na naonyeshwa linatokea hapo. Hapo nje kwako naonyeshwa kuna ndoo, inaitwa ni drum ile ya maji. Inaitwa nini ile? Tenki.
Tengi leusi.
Tenki leusi. Tenki leusi liko hapo nje. Tanki la maji nyeusi. Kama lita 500 au 1000. 1000. Yes. Naonyeshwa kuna paka mweusi ambaye mara kwa mara namuona anaingia hapa anakimbia. Ni huyo paka ni wa nani? Lakini na nyinyi mnaona paka mweusi, sijasema mwekundu, mweusi. Yuko hata hapa anaweza akatokeza sasa hivi. Toka nje kama hujamkuta huyo paka akizunguka hapo nje. Naonyeshwa paka huyo anaelekea magharibi. Akitoka anakimbia magharibi. Anavuka kama barabara. Unathibitisha mwenyewe.
Kweli.
Okay. Toka hapo nje kuna mchanga, kuna mchanga naona huko nje. Walikuja wachawi tarehe 29 Disemba. Wakafanya kikao na kuna kitu wamekuwekea hapo. Amka mama, amka kama kuna mtu hapo, kimbia kwenye mchanga hapo. Nenda pale kwenye mchanga. Uko hapo nje, unaona mchanga? Kuna mchanga. Okay, naona huo mchanga. Zunguka huo mchanga kama unatoka barabarani. Zunguka huo mchanga kama unatoka barabarani.
Upande wa barabara.
Upande wa barabara, nenda, umeenda barabarani? Haya, endea mchanga, endea mchanga, endea mchanga. Umesema? Okay, uko karibu na mchanga. Kuna kitu wameweka huko ndani kwenye mchanga. Wameshainenea mauti itokee kwenye mchanga.
Naomba fungua hapo sasa hivi, toeni huyo mdudu, mkamateni, chukua, kuna mafuta paka mikono, paka mikono mafuta, paka mikono. Hivi kuna mtu mwingine ambaye yuko naye? Yes, paka mikono yako. Waganga. Yeah!
Ngoja, tulia, tulia.
Kimbia, kimbia hebu. Kimbia.
Waje na huyo mama.
Njoo na huyo mtu. Ngoja. Hey, ngoja. Ngoja. Hey, ngoja, ngoja. Nataka tuone. Ehe. Yesu wangu. Unajua hii ni dawa eh?
Ni dawa.
Si ni dawa hii kabisa.
Ni dawa hii. Ni dawa hii.
Yuko wapi wewe mama?